Kwa majina naitwa Lilian Bosibori, mimi ni wa bibi ya Evans Nyasimi. Ilikuwa mwezi wa 11, Evans akaambiwa na shemeji yake ambaye anaishi pale Daraja Mbili, anaitwa Gladys, kuwa kuna bibi ya bwana ya dadake anapeleka watu Qatar na Dubai. So Evans akakuja akanielezea, tukaelewana kuwa wacha tumpigie simu atufanyie mpango ili Evans akaweze kusafiri aende kufanya kazi. Sasa tulipopigia huyu shemeji yake akatuambia kuwa tunafaa kumlipa 200,000 ili akaweze kufanya process yote akaweze kwenda Dubai. Evans akatafuta 100,000 akaniletea, nikaweka kwa simu, nikatumia huyu shemeji yake ambaye anaitwa Kefa Nyaribo. Tulipomwekea pesa nikamwambia kwa sababu hii pesa ingine 100,000 haitoshi, hatuna, itabidi ufanye process yake umalize. Ikifika wakati anaenda, tuende chama tuchukue pesa, halafu tukulipe, umtayarishie kila kitu, aende afanye kazi, akuje kurudisha. Tukakubaliana, akasema wacha atafanya hiyo process yote amalize. Ilipofika mwezi wa pili akasema kila kitu iko tayari, tulipe hiyo 100,000 halafu Evans aende kazini. So tukaenda tukakopa pesa tukamtumia. Tulipomtumia alikuwa anasema anaenda mwisho wa mwezi wa pili, lakini sasa tulipomtumia pesa akasema kuwa kwa sababu Ramadhani imeanza ataenda mwisho wa mwezi wa tatu. So nikamwambia nitumie visa. Alinitumia visa ambayo sio sahihi. Nilipojaribu kuichunguza nikapata kuwa hii visa ilikuwa fake. Nilipojaribu kumuuliza akaniambia hapana, hiyo visa iko sawa, wacha tu nita solve hiyo mambo. Kwa sababu kila mtu alikuwa amemwamini, mimi nikatulia tu nikajua maybe atatengeneza visa mzuri na Evans aende kazini. Lakini hakufanya hivyo. Ilipofika mwezi wa 4, kwa msaada wa marafiki, Evans alipata kampuni pale Dubai, wakamfanyisha interview. Evans akapita, alafu sasa manager akamuhitaji kazini. Kwa sababu manager amemuita kazini, ikabidi tena tukarudi kwa huyu shemeji yake, tukamwambia sasa amtengenezee visa na ticket kwa sababu anahitajika kazini. Shemeji yake akakataa. Yaani akawa anatusungusha tu, wakati mwingine ashiki simu, wakati mwingine anasema anashughulika hivyo hivyo tu. Tukasukuma mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ilipofika mwezi wa 7 sasa nikaona huyu ni mkora. Nikaenda tena nikakopa pesa zingine, nikamtengenezea visa, nikamtengenezea tiketi, Evans akaenda aende kazini. Alikuwa apande ndege mwezi wa 7 tarehe 26. So tarehe 20 Evans alitoka hapa tarehe 25 akaenda akafika Nairobi. Sasa huyu mwanamke mwenye alimpatia namba ya shemeji yake, kuna mtoto wake anaitwa Kevin. Na kumbe pale hawa wenye walimtengenezea visa pia ni watoto wa shemeji ya hawa wengine wenye wametukula pesa. Sasa huyu Kevin wa Gladys, pale kuna msichana anaitwa Sidina. Sidina akaambia Evans, Sidina ndiye alikuwa anaenda kumpokea, Sidina ndiye alitengeneza kila kitu ya Evans. Sidina akaambia Evans kuwa ukifika Nairobi, Kevin atakupatia mzigo wenye utaleta. Kwa sababu mama ya Sidina alikuwa ameleta chakula hapa, alikuwa ameleta kila kitu, mimi ndio nilipanga kila kitu ambacho kilikuja na kila kitu ilikuwa sawa. Na huyu ndiye alikuwa anaenda kumpokea. Evans akasema haina shida. So alipofika Nairobi, huyu Kevin wa Gladys akampea viatu vilikuwa ndani ya box na viko sealed. Kwa hivyo sasa Evans yeye akaweka viatu ndani ya box akaendelea na safari. Ilipofika tarehe 26 alikuwa safiri, hakuweza kusafiri kwa sababu majina kwa visa na ticket haikuwa inafanana. So ndege ikamwacha.
Tukarudi tena kutafuta pesa zingine, akapanda ndege tarehe 4. So alipopanda ndege tarehe 4, kumbe hivi viatu ndani vilikuwa vimewekwa muguka, na hii muguka ilikuwa imeoza. So Evans akapanda ndege, kufika airport ya Dubai akashikwa. So huo usiku tulikuwa tunamngoja afike tuongee na yeye, alafu ndio watoto waende kulala. So ilipofika saa 6 tukamwona amerudi online, nikaambia watoto kuwa baba yenu amefika. So tukawa tunamtumia ujumbe kumuuliza kama amefika, lakini hakuweza kutujibu. So tukaendelea kungoja kidogo kidogo, tukaona huyu msichana mwenye alikuwa anaenda kumpokea akanipigia simu. Akaniambia Evans ameshikwa. Nikamuuliza ameshikwa kwa nini? Eti kuna dawa ilikuwa ndani ya viatu. Nikamuuliza viatu gani? Akasema eti kuna viatu alipewa na Kevin, alikuwa analetea brother yangu ambaye anaitwa Fila. Sasa mimi nikamwambia mimi sasa hapo sijui, ebu shughulika. So Evans akapotea hivyo, hatukuweza kumpata kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So ilipofika Saturday, Evans akanipigia simu. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema yeye alishikwa akawekwa ndani. Hiyo viatu ilikuwa ndani ya hiyo dawa ilikuwa ndani ya viatu ilimsababisha afanye kushikwa. So tukamuuliza ni nini sasa, ni nini wanataka? Akasema wamemwachilia. So wale wakaenda wakamchukua wakampeleka mpaka kazini, akapokelewa kazini. So ilikuwa Monday ianze kazi, wakati manager alichukua majina yake akaingisha kwa system. Alipoingisha kwa system, kumbe ukiingisha pale majina yako yanakimbia Dubai yote kuwa fulani wa fulani anafanya kazi mahali fulani. So manager akiwa kwa ofisi yake akapata ripoti kuwa huyu ako na kesi ya mihadarati, kwa hivyo hawezi fanya kazi. So ikabidi manager akaweze kumwachilia, akamwambia akimaliza hiyo kesi ndiye arudi afanye kazi. So ikabidi sasa ni kutafuta mahali pa kukaa, ni mahali chakula anakula mpaka leo hii. Sasa ilipofika tarehe 28 alikuwa arudi pale, alafu aone watamwambia nini. Alipofika pale akaambiwa arudi tarehe 18 tena ya hii mwezi. So kujaribu kuuliza uliza tukapata kuwa Evans amekosa mtu wa kumrepresent kama advocate, kwa sababu hiyo kesi haiwezi anza kama hana mtu wa kumsimamia. So kujaribu kuuliza tukaambiwa advocate Mwarabu anahitaji 9000 DRMs ambayo ni 300,000 ya Kenya. So kama familia maisha imekuwa ngumu, watoto wako hapa nyumbani wamefukuzwa shule kwa sababu ya school fees, kwa sababu pesa zote tuliweka kwa hii safari yake. Kuna watu wengi wamethreaten kuja kubeba vitu kwa nyumba kwa sababu tulikuwa tumekopa pesa yao na pesa haingeweza kurudishwa. Sasa mimi kama bibi ya Evans ningeomba Wakenya munisaidie kwa mambo mawili. Munisaidie nipate haki yangu kwa huyu shemeji yake ambaye amekula pesa yangu 200,000 na kunipea visa fake. Ya pili, munisaidie Evans apate advocate Mwarabu ambaye atamsimamia kwa hii kesi. Ambao wamempigia ni kama ilikuwa plani yao, kwa sababu sio mtu ameshituka, sio mtu mwenye ametubu ama ameonyesha kuwa amekosa. Sisi, mimi na watoto wangu tunaishi kwa njia ya uoga kwa sababu huyu shemeji yangu aliyekula pesa, wakati nilimwambia kuwa itabidi tuende mahakamani, alisema tutaona. Kwa hivyo ameshafanyia mume wangu jambo la kwanza, amefanya mume wangu amefungwa. Kwa hivyo ya pili hatujui atafanya nini.